Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا وتوبتنا يا رب العالمين إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فاغفر لنا ولآبائنا والأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أيها أتباع رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم، واعلم أن الله سبحانه وتعالى أعد الفوز للمتقين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إن شاء الله ndugu zangu Waislamu na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu amiminie rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kujalia kikundi chetu hiki kiwe kikundi cha peponi, na tunaomba Mwenyezi Mungu apokee somo zetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu asiangalie makosa yetu, basi atusamehe kwa sababu sisi ni wakosefu kila siku. Baada ya hayo, leo tunaingia katika kundi tunaita mubtilati siyam. Mubtilati siyam, kabla sijaenda kwanza, lazima kwanza turudie kwanza kwa ufupi ili kukumbushia yale tuliyoyapitia mwanzo kwa kifupi. Kwanza tulisema taarifu siyam, yani maana ya saumu kilugha ni kujizuia. Sema kwamba sheria ni kuzuia shahawa mbili, shahawa ya tumbo na shahawa ya tupu, na kuzuia vitendo vinavyotokana na viungo, vitendo vibaya, kisha na kutumia viungo hivyo kwa vitendo vinavyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia narudia, kutokana na hii fahamu saumu sahihisha kosa ambalo tunakuwa nalo kila siku, hilo kwamba tunafahamu kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kujizuia madhambi. Watu wengi huwa tunafahamu hiyo, na nyingine hatuifahamu, mara nyingine hatuifahamu. Tunaifahamu, tunasema kimaneno tunaifahamu, lakini ifika kwa vitendo nakuta vitendo vinazungumza mengine. Tunaona kwamba kujizuia ni kujizuia shahawa au kufanya vitu ambavyo vilikuwa viko halali, kisha mchana wa mwezi wa Ramadhani ni haramu, unajizuia kwake. Ndio maana ya kujizuia. Kisha tuliona sharti za saum, na sharti za saum tulisema kwanza ziko sharti ambazo zinafanya saumu kuwa wajib, na sharti za kufunga, kisha na sharti za funga kukubaliwa. Ama saumu na sharti za saumu kuwa wajib, tuliziona kwanza Ya kwanza Uislamu. Maana mtu asiyekuwa Muislamu halazimishi kufunga na wala funga yake haipokelewi. Ya pili baligh. Ya pili ni kuwa uko baligh. Tunasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kalamu haiandiki kwa watu watatu. Kwanza mtoto mpaka pale anapobaligh. Na tukasema baligh, watu wengi tunahesabu vibaya, na hususan watu katika nchi za magharibi tunaanza kufikiria kwamba baligh ni miaka, kama kwamba baligh ni zile alama za kuonyesha kwamba mtu ameshakuwa mtu mzima. Haiendi na miaka wala haiendi na akili, lakini inaenda na nini? Na zile alama Mwenyezi Mungu kaziweka. Kwa mwanamume atakapolala au amekujitolea akajikuta kwamba ametokwa na maji mazito kwenye utupu wake wa mbele, na mwanamke ni pale atakapofika miaka fulani akaona damu inatoka katika utupu wa mbele. Hizo ndio dalili za baligh. Sasa damu inapotoka, basi huyo mtu kufunga ni wajibu. Na tatu ni akili. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo hiyo akasema, na kwa mwenda wazimu mpaka akili yake irejee. Ya kwanza Uislamu, ya pili baligh au bulugh, ya tatu akili, na ya nne ni qudra, uwezo au na uwezo, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yote ile isipokuwa kuna kwa uwezo wake. Kwa sababu wewe mukallafu lazima uwe na uwezo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakia wepesi, hatutakii ugumu. Sasa hizo sharti nne ni sharti ambazo za saumu kuwajibika nini saumu. Sharti za saumu nazo, sharti ya saumu kujizuia kula na kunywa kuanzia alfajiri mpaka jua linapozama. Na sharti za saumu kukubaliwa ziko mbili kubwa ambazo zingine zinakuja zinaingia, tulizisema ni mbili. Ya kwanza kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pekee, au utiifu kwa Mwenyezi Mungu pekee yake. Ni jambo hilo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio al-khulus au ikhlas kwa Kiswahili. Na jambo la pili mutabaatu rasul, kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofunga ndiyo tunavyofunga. Hizo ni sharti mbili kubwa za saumu kupokelewa, na zingine huwa zinakuja zinafuatia. Baada hapo tuliona nguzo za funga. Tukasema funga ina nguzo mbili. Ya kwanza ni nia, na nia tulisema kutokana na hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naonyesha nia kwamba aina ndio utakavyokuwa kutokana na nia yako utakavyolipwa. Hadithi ya Umar radhiallahu anhu ilisema kwamba innamal a'malu binniyati, hakika vitendo ni kwa nia. Innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu hulipwa kutokana na alivyonuia. Maana yake ibada kusudi ipokelewe lazima kuwa nia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa hadithi akasema, asiye ambao mtu ambaye hakuweka saumu yake sawa au maana yake kunuia kabla ya alfajiri hana saumu. Na kutoka hiyo ndio tumepata tofauti ya watu wanavyozungumzia au wanachuoni wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu, awazidishe kila la kheri na awalipe kila la kheri, kwamba wana kauli tatu. Kauli ya kwanza ni kwamba inalazimika kuwa na nia kila siku kabla ya alfajiri, kila siku. Na la pili, na dalili yao tuliona kwamba wanasema ni hiyo hadithi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asiyejiweka sawa, asiyekusanya saumu yake kabla alfajiri, asiyeweka sawa sawa, asiyejipanga sawa sawa kwenye saumu kabla alfajiri hana saumu, au man lam yajma siyamahu kabla alfajr fala siyama lahu. Wakati hiyo ni dalili kwamba mtu lazima uwe na nia kila siku kabla alfajiri. Na tukaona kwamba kutokana na hii hadithi tena kwamba saumu ya faradhi lazima iwe kabla alfajiri. Ikiwa kabla alfajiri, alfajiri kukuta hujawa na saumu, kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi yake ni kwamba hauna saumu. Na kundi la pili wanachuoni wetu wakasema kwamba inatosheleza kuwa na nia ya mwezi mzima na kuwa na nia moja kwa mwezi mzima inatosheleza. Tukaona shahidi wao wanasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, ambaye atauona mwezi wa Ramadhani basi afunge, au ambaye mwezi wa Ramadhani utamkuta yu hai basi afunge. Wakasema hiyo ni dalili. Na ya tatu ambayo iko rajih au arjah kwamba ni jamhuri wanasema kwamba ni kukusanya au kukombaini au kuchanga zile zote mbili, na kuwa na nia ya mwezi na nia ya kila siku. Sababu ikiwa ni nia ya mwezi, pindi utakaposahau kwa nia kila siku, basi unakuta uko na ile nia ya nini, ya mwezi. Na tukasema kwamba ni bora zaidi kwenda na hii ya tatu. Na ya pili tukaona kwamba ni imsak, kujizuia. Na pia tuliona kwamba kujizuia wanachuoni walikugawa aina tatu. Kuna kujizuia mujarrad, yani ya kula na kunywa au shahawa za tumbo na za utupu, yani hiyo tu, yani kufunga kwake mfanye hivi. Na tukasema kwamba huyo mtu saumu yake ikiwa ni hicho tu, basi saumu yake haikubaliwi kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla az-zur wal amal bihi falaysa lillahi hajat an yada'a ta'ama wa sharaba, ambaye hataacha maneno ya uongo na vitendo na ingine pokezi mambo ya jahilia ya kiujinga, si basi mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni kwamba mtu huyu ana haja ya kuacha chakula chake na kinywaji. Na tukasema kwamba Muislamu unajiepusha kufunga hii aina ya kwanza. Na aina ya pili tulisema kwamba ni kuzuia shahawa mbili, kujizuia shahawa mbili ya tumbo na ya utupu, kisha na shahawa ya viungo. Maana yake na viungo vinafunga, macho jizuie kuona mabaya, masikio usisikilize mabaya, ulimi usitamke mabaya, usisengenye, usitete, usiseme urongo, miguu usiende pahala pabaya, mkono usimdhulumu mtu, usimpige mtu, kumwonea mtu, na moyo pia usimchukie mtu, usiwe na husda, mambo namna hiyo. Unazuia viungo vyako visiwe na vitendo vya namna hiyo. Hiyo ndio aina ya pili. Na hiyo tulisema kwamba ndio minimum ya saumu. Minimum ya saumu ndio hiyo. Na maximum ya saumu ni ile ya kwanza na ya pili, kisha ukazidisha ukatumia viungo hivyo kunakotoa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yani umezuia shahawa ya tupu na shahawa ya tumbo, kisha ukazuia yani vitendo, yani viungo na vyenyewe vikafunga visitende mabaya. Kisha sasa ukatumia hivyo viungo vyote hivyo ukavitumia kunako yale mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na tusema hii ndiyo saumu ambayo imelengwa, hiyo ndiyo maximum ya saumu. Sasa kwa hiyo nguzo ni mbili, kwanza ni nia, na kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukatizama nia, aina ya nia, na pili ni imsak, kujizuia. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza tukakumbushana na kuhusu nani ya kujizuia, aina ya kujizuia. Kipengele cha kufuatilia ambacho ni muhimu ta kipengele tunakiita mubtilati as-siyam, ambacho ni kipengele muhimu kutokana na wakati tunaofunga. Moja, waliafikiana wanachuoni wa zamani na wa hivi sasa wote wanafikiana kwamba saum inabatilika au saumu inaharibika na kwa mambo mengi sana, mambo mengi, lakini wakayafanya kwa kifupi, wakayajumuisha kunako mambo masita, au wakaigawa vichwa visita au makundi masita. Kundi la kwanza ni kula na kunywa wakati wa saumu kwa makusudio, bila kusahau au bila kukosea au bila kukirahishwa. Rudia tena, ni kula na kunywa wakati wa saumu kwa makusudi, moja, bila kusahau, pili, bila kuwa nani makosa kujidanganya, tatu, au bila kukirahishwa. Tunapozungumzia kwamba kula na kunywa katika saumu makusudio, maana yake kakusudia kuna nini? Kuvunja saumu. Na tukasema kwamba katika mubtilatu siyam, nasema katika mubtilatu siyam, pindi utakaposema kwamba ewa kesho mimi sifungi, na ukasema baada ya alfajiri ukasema kwamba mimi sifungi, hata kama haukula hauna saumu, kwa sababu hapo umeisha ibatilisha nia yako. Yaani kuazimia kula tu ukanuia ukasema bana mimi nitakula sifungi, basi hauna saumu hata kama haukula. Midhali umesema baada ya alfajiri. Na ikiwa umesahau basi umesameheka, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye atakayekuwa amefunga akala au akanywa kwa kusahau, basi anapokumbuka endelee saumu yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamlishiza na kamnywesha, kwa sababu hiyo inakuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa amejidanganya, mfano nasema kwamba naona kwamba nani naona kwamba nani alfajiri bado haijaingia, kama amejidanganya, akachukua kigozi cha maji akakanyaga kwa kimakosa, akikumbuka hii imeisha, anasababisha pale. Au amekirahishwa, mtu amwambia kama ukula hapa wewe tunakuua, lazima ule. Aina ikraha yote hii, somo yake bado hii. Lakini ikiwa umefanya makusudi, kala kimakusudi au kazimia kwa makusudi bila hivyo vitu, basi somo yake inakuwa iko batili, imeharibika. Hiyo ndio kundi la kwanza. La kundi la pili ni kujitapikisha kwa makusudi bila kusema kwamba kuna dharura imetokea. Yaani mtu amejitapikisha makusudi Kuchukua vidole unaviingiza mkinywa ili utapike makusudi mazima, basi saumu imeharibika. Lakini je, ukiwa umetapika bila kukusudia, saumu yako ipo? Naam, saumu inakuwa bado ipo. Ni kwamba kuna, nakumbuka hata kuna wanafunzi kwa tunapata fundisha nani katika fiqh sunna, wanakuambia bwana, ukitapika tu sijui mara ngapi kisha umeisha. Kwa kweli, kiukweli ukiwa umetapika sio makusudio, saumu bado iko pale pale. Na ikiwa mtu amekuchoki kwa nguvu, akakuingiza vidole au akakupiga tumboni ukatapika, hii ni kutapika kumesababishwa na huyu mtu, saumu yako bado iko pale pale. Hiyo ndio kundi la pili. La tatu, kuonana na mkeo, yani kumwingilia mke wako na utupu, ukaingia katika utupu wa mke wako, ukaingia wakati wa mchana, yani kitendo kile cha ndoa kikatendeka mchana, basi hapa saumu imebatilika. Sasa nikiwa nimemwingilia mke wangu nimesahau mchana, je, saumu hii inakubaliwa? Saumu utailipa siku nyingine, lakini hauna kafara. Lakini ikiwa ni makusudi, basi siku hiyo unailipa na hauna kafara. Namba 4, al-istimna. Istimna ni wale watu ambao hutoa mani yao kwa kutumia mikono, aina yoyote ile, aina yoyote ile ya kuweza kuyatoa manii kwa nguvu, kwa kutizama zile sijui sinema za ngono, sijui kuchezea utupu, au sijui kwa njia yoyote ile ambayo umefanya manii akatoka na umekusudia, basi saumu haikubaliki. Lakini kiwa mtu amelala, mfano wakati wa kailula, amelala wakati wa mchana akajiotolea, saumu yake iko batili? Hapana, saumu yake haiko batili, saumu yake iko sawa, ila tu pale utakuwa umekusudia kuyatoa manii kwa njia yoyote ile na manii akatoka, basi saumu imeharibika. Namba 5, haid au nifas. Mfano mimi nimenuia saumu, basi pale tu jua limechomoza alfajiri ikaona damu, hii saumu imebatilika, bidi ulipe siku nyingine. Au nimefunga mpaka pale baada dakika kama 5 tu ikatokea, basi saumu ni batili, tailipa siku nyingine. Namba 6 ni kulingana na miaka nilivyozungumza mwanzo. Ukiwa uko na nia, uko sarih katika nia yako kwamba utafuturu wa mchana, hata kama kufuturu, basi saumu haikubaliwi. Hivyo ndio vichwa visita vya mubtilati siyam. Kana vingine vya kufanana hivyo vinakuja vinaingia humo. Sasa hizi mubtilati saum, mubtilati siyam, au mambo ya kubatilisha saumu, yanafanya saumu inakuwa ni batili na lazima uilipe siku nyingine, lazima uilipe siku nyingine. Ikiwa ambacho ni kitendo ambacho lazima ulipe kafara, maana yake na kafara lazima ilipwe.
Ama vingine wanaviita makruhati siyam. Makruhati ni vitu ambavyo havipendezi ndani ya saumu, vitu ambavyo haviridhishi ndani ya saumu. Huo mlango uko na mambo mengi sana, uko na mambo mengi sana. Mfano, haipendezwi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi imekuja kwamba kuzidisha maji, yani katika almubalagha katika nani istinshaq na wakati wa udhu, yani maji unapandisha sana au unateremsha sana maji mpaka kwenye koromeo. Haya ni mambo ambayo hayapendezi katika saumu. Sasa mtu akiyafanya, je, saumu yake iko batili au saumu yake iko batili mpaka pale tu atakapomeza maji? Na ya kwanza istinshaq, ya pili iko madmadha ambayo ni ile ya kinywa na mambo namna hii. Na namba tatu tulisema, namba tatu ni kwamba hii kubusu, kiss, kumkisi mke wako kwenye bapa la uso bila shahwa, bila matamanivu, hiyo sio tatizo. Lakini wengine wanakwenda mpaka kukumbatiana kisha hawa, kubusu, kupigana busubusu kisha hawa. Hii ni mambo ambayo hayapendezi katika saumu, kwa sababu yanaweza kukupelekea katika mubtilati siyam, ambayo mkajikuta mmetenda tendo la ndoa bila kujifahamu na kama imebatilisha saumu zenu. Na lingine ambayo nakusudia vitakuwa kama vichwa vichwa kufaingia kufanana hivyo, wa italatu an-nadhar bi shahwati ila zawja, na kama vile kumtizama mke wako ni hali yako, lakini ukawa unamwangalia mtazamo mrefu wa kishahawa, unamtizama maumbile na nini, na hiyo tena haipendezi. Haya ni jambo ambalo halipendezi. Na kufikiria kunako tendo la ndoa, kufikiria tendo la ndoa au kufikiria sijui na mke wangu tuko hivi hivyo hivi hivyo hivyo, hii hata kama ni halali yako, lakini ukawa unafikiria hilo linapeleka katika makruhati, mambo yasiyopendeza ndani ya nini, ya ndoa. Na lingine sio katika saumu, samahani. Na lingine sio katika saumu, al-iktharu min an-nawm bin-nahar, kulala sana. Kulala sana halipendezi. Lakini kama umelala kidogo, usingizi kidogo kusudi upate nguvu usiku wa kuamka kusudi kumcha Mwenyezi Mungu, hapo sawa. Lakini sasa ikawa wewe kufunga kula, unamka kidogo kula, unakula, hiyo sio katika mambo ambayo hayapendezi katika saumu. Kisha na kusema sema sana, hata kwa unasema maneno mengi, unasema maneno ya ukweli, lakini kusema sema sana maneno mengi, haya hayapendezi katika saumu, kwa sababu inaweza kupelekea kuteta au kusema urongo, kusema uongo. Basi hayo naweza nikasema kwa kifupi na mambo namna hayo, kujitenga na mambo ambayo hayapendezi ndani ya saumu. Sasa mambo ya hukumu ya mambo ya saumu ni hukumu gani? Ni ikra katika makruh. Makruh ni mambo ambayo ni vizuri ukijitenga mbali nayo utapata thawabu, thawabu zinazidi, na ukiyatenda hupati dhambi. Lakini hayo makruh huwa yanamsababisha mwenye kutenda kitendo kile yawezekana ikampeleka katika mubtila. Na mubtilati yanafanya nini? Hukumu ya mubtilati inabatilisha saumu, maana siku hiyo lazima ilipwe, na ikiwa ni kafara lazima itolewe. Na tunakomea hapa.
Wallahu a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kama kuna swali naweza kujibu. Barakallahu fikum, tafadhal.
Naam, barakallahu fik. Naam ya Sheikh.
Jamaa inshallah.
Yafungua line zote kwa wale ambao kwamba wako na maswali wanakaribishwa. Tungependa kuwaomba wale ambao kwamba kuna kelele pembezoni mwenu, muweke, naombeni muweke simu zenu kwenye mute ili tupate kuelewana inshallah na kufahamiana.
My gosh.
Laini ziko wazi, yoyote ambaye anataka kuuliza swali anakaribishwa.
Bani.
Naam,
Bani. Diba?
karibuni.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fika Sheikh.
Wa fikum baraka.
Naam, nilikuwa nataka kuulizia kama na ariaf, yani kutoka damu puani inaingia katika mubtilatu sawm.
Hebu rudi hapo unasema?
Ariaf
Ari'a
na wawe ariaf kutoka damu puani. Kwa mtu mwenye kufunga, je, inaingia katika mubtilatu sawm?
na kutoka damu hapana, ingia katika mubtilati saum. Kwa sababu tunaingia
Okay, ikiwa damu zimetoka nyingi mpaka mtu anahisi zinapita ndani yako.
kwa sababu ndio kama kuzimeza hapo inakuwa ibada inaingia katika mubtilati siyam.
Naam.
Mubtilati siyam utaijua ni kwamba kama tumegawa katika vile vichwa sita. Unaona? Namba moja lazima itoe mani kwa njia yote ile. Namba mbili mubashara ya kumjia mke wako, au kitu kiingie katika jaufu, kiingie tumboni, kinywaji au kilaji. Ikiwa ni kitu cha kutoka hakiingii tumboni, hicho hakina madhara. Ndio kama vile mfano mimi wanatoa damu kwa kunipima, wanatoa damu inabatilisha saumu. Unaona? Ikiwa ni kitu ambacho kitafika tumboni, hicho ndio kinakuwa mubtilatu siyam. Mubtilatu siyam. Wallahu a'lam wa a'lam.
Naam, shukran.
Barakallahu fik.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Nina swali. Ikiwa kama umeingia katika siku zako mwezi wa Ramadhani, alafu umeamka siku unasema hii kesho ninajihisi naweza kuwa nimepona, ila imefikia mida ile ya kula daku bado haujapona.
Naam. Naam.
Daku umelala, kuamka alfajiri tayari umeisha pona.
Naam.
Je, unaruhusiwa kuendelea na hiyo?
Inatokana kwanza, ikiwa nimetizama kabla ya alfajiri kajikuta
Umetizama sasa alfajiri ile kwa kuamka
kabla ya alfajiri, wakati umehakikisha kwamba unaona kama hauna damu au mfano, maana kuna aina mbili. Kuna wakati unajitizama kabla ya alfajiri unaona kwamba damu imekauka kisha ukanuia, alafu ulikuwa unasema inawezekana ikaja, kumbe shanuia, unajua kama unaona kama imekatika, umeona bana. Alafu ikafika mchana ukaona kweli imekatika, somo bado ipo. Lakini ikiwa mfano damu umetizama alfajiri ukawa unashakia kisha haukunuia, umenisikia? Au haukuwa na ile, yani haukunuia, yani ukawa hauna yani uhakika, umeona bana. Alafu ikatokea kwa saa hii kwa kinaona sina damu, acha nifunge, hiyo siku utailipa.
Kama vile umeamka kula daku umesema hii inawezekana nikaamka alfajiri nikakuta sina, nanuia ikiwa sina nitafunga, ikija sifa.
Naam, naam, inakubalika.
Okay, asante.
Yani wewe unakuwa wewe kwa sababu unachukua kwanza nani, step ya kwanza unaona ile maalumati kwanza, kitu cha kwanza ni elimu. Unaona kwamba elimu damu imeisha, unaona kweli damu imeisha, dalili zote imeisha, basi unanuia kama kawaida, unaweka nia yako, unafunga. Sasa mfano kama ikija bado unasema kumbe nilikuwa nimejidanganya, naona kwa bado. Umeona bana, hiyo Hapo sawa, na kusoma yako inakuwa kimekuja haipo, lakini kama ikuja somo iko pale pale. Lakini kama haukunuia na hauna uhakika kama damu imeisha, kisha baadaye inafika mtoto nina damu haikuja, sasa hivi nafunga, haikubaliki. Lakini inawezekana kwenye sunna, somo ya sunna inawezekana, ama somo ya faradhi hapana. Allahu a'lam zaka yako.
Shukran.
Barakallahu fikum.
Laini ziko wazi ndugu zetu tukufu wa Islam, laini ziko wazi. Naombeni mweke laini, kama hauna swali weka laini yako kwenye mute ili tupate kuelewana. Kwa hiyo yoyote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa hivi sasa, karibu. Na kama unapendelea kuuliza swali kupitia njia ya message, unaweza kunitumia message nikasomea nayo insha Allah. Naam. Swali Karorero anasema kwamba asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nataka kujua ikiwa kutokwa na damu ya mapuani yaweza kuharibu saumu ya Muislamu. Nafikiri tushalijibu swali ndio.
Naam.
Kwamba muulizaji ameuliza nyuma kidogo. Swali lingine anasema kama ati kuhusu mada hiyo ya swala, kama una mume ambaye anasali Ramadhani hadi Ramadhani au Ijumaa hadi Ijumaa, nauliza jaribu kumwambia asali kila mara ila asikii. Sasa mimi kama mke nina hukumu gani mbele ya Mungu kama niko na huyo mme tarku swala? Naam.
Kwa kweli mwanamke au mke kuwa na mume tariku salat ni jambo ambalo wanachuoni wametilafiana, na wengi wao wanachuoni walikuwa mashuhuri Ibn Taymiyyah wanakuambia mwanamke akishakuwa na mwanaume tariku sala anafunga mizigo anaondoka. Wanakuambia anafunga mizigo anaondoka. Wale kwa wale ambao wanaona kwamba tariku sala ni kafir. Na kuna wengine wanasema sio tariku sala, kama akiwa haipingi anaikubali, anasema inshallah nitafunga, anasema sio kafiri kwa sababu huyo bado hapingi swala. Umeona? Sasa kwa hiyo bado ni Muislamu, lakini asi inabidi kumrekebisha. Sasa kama vile mwanamke, mimi nitafanya nini? Mwanamke, mume na mke huwa wana siri nyingi sana. Huwa mwanamke anajua namna ya kumlazimisha mume wake, kama vile mwanamume naye anajua namna ya kumlazimisha mke wake katika njia ambayo ilikuwa wanajuana wako wao. Mfano, kuna mwingine anamwambia, anajua mume wake lazima anapenda ile tendo la ndoa, anapenda kutenda ile tendo la ndoa naye kila siku. Anaambia bwana, usimkurubie kama hauswali, si mfano, kwa sababu ni jambo analipenda zaidi sana. Anaweza kuanza hivyo, anaanza kwa sababu ile tendo la ndoa, alafu baadaye unakuwa unamwambia sasa usifanye kwa ajili hiyo, ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unamrekebisha kwa sababu huyu anataka ni hatua, kama vile mtoto ambaye anafanya ibada kwa mara ya kwanza huwa unampa tashjii. Unaona, ni tashjii ni katika hikma ya kufanya nini, ya kuongoza mtu, unampa tashjii. Alafu tashjii akishachukua unamfahamisha tashjii, na toka unamfahamisha unafanya kwa ajili ya naye wako mwenyewe, Mungu atakulipa. Unaona? Lakini sijasema kwamba mtu mkubwa na mtoto ni sawa sawa, lakini kwa sababu huyu katika hali ambayo iko ni aswa, ni mbaya zaidi sana. Sasa inabidi kumleta katika hatua ya kwanza, akija umpeleke hatua nyingine, alafu umpeleke hatua nyingine. Ikiwa unaona kwamba ni mme huyo mke, wewe mke unaona kwamba unaweza ukamuongoza kwa kuchukua pale umekaa naye kwa kumuongoza, ni vizuri na kuwa na subira kwa kusona, kwa kumuokoa baba watoto. Lakini ikiwa umejaribu imeshindikana, tuma watu imewezekana, kwa mimi nitakwambia kweli, kwa upande wangu nakwambia ni wakati wa kuomba khulu.
Unaomba talaka, na mimi nataka kwenda nyumbani. Kwa sababu gani? Unaweza kusema kweli utaendelea ibada, itafika hata siku unakuwa unafunga na ukamata, kwa sababu akishaondoka kwenye swala atakuwa na vitu vingine, atakuwa na moja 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 mpaka atamaliza yote. Ikiwa ni ambaye ameshindikana kuswali, kaambiwa katika njia nyingi sana, njia zote umejitahidi kumnyima, umejitahidi kumwea mzuri, umejitahidi vitu ulikuwa unavyofanya na vitenda, umejitahidi, imeshindikana, tuma watu, imeshindikana, wazazi, imeshindikana, inabakia ni wewe kufunga mizigo na kwenda nyumbani. Na ukiwa utafanya hivyo, Mwenyezi Mungu insha Allah atakuruzuku mume mwema. Ndio na naweza jibu naweza kuwa nalo, wallahu a'la wa a'lam.
Naam, Sheikh. Shukran. Anauliza tena mwenye swali lake hilo, anasema kwamba sasa ukikataa kutenda tendo hilo la ndoa sababu ya hasadi, sintolaniwa?
Naam. Itatokana, unaona pako mfano kumkatalia tendo la ndoa kwa sababu tu umemnyima, hiyo ndio imelaaniwa. Au mimi nimechoka, sijui hiyo na ile. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ambaye mwanaume katika sura nadhani inshallah kama siku sana nafikiri surati sura gani inshallah. Anasema wahjuruhum fil madaji, tasahau sura wahjuruhum fil madaji. Hii katika kumwadabisha mwanamke kwa kumrudisha katika njia ya Mwenyezi Mungu, unaweza kumhama kwenye kitanda. Na vile vile sasa kwa mwanamume na mwanamke anaweza kumwadabisha mwanaume kumrudisha kwa kitanda. Misilali na tariku sala. Umeona? Kama hujafanya hilo kwa sababu unataka kumwadhibu, au hujafanya hilo kwa nyuma haki yake, bali umefanya hilo kwa sababu umpeleke katika haki yake ya msingi, haki yake ya kurudia katika kwa Mola wake ambalo ndio la kumpeleka motoni, hiyo haijawa kwamba utalaniwa. Utakuja kulaniwa tu pale utakapo umemnyima kwa makusudio mengine, sio kama makusudio namna hii. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran. Shukran.
Barakallahu fik.
Bila shaka muulizaji kama ana la kuongeza anataka kufahamisha inshallah.
Na kitu kingine kwa kuongezea ni kwamba nimesema kwamba ikiwa mwanaume ameshindikana hivi vyote, mimi sio mwanaume wa kukaa naye, kwa sababu sisi Waislamu huwa tunakaa kwa kutizama akhera. Inabidi tunamuomba kula, ambaye mimi naondoka, anaenda nyumbani. Na inshallah ukiwa umefanya tendo hilo, Mwenyezi Mungu atakuruzuku mme bora kuliko huyo, na kama upate hapa basi Mwenyezi Mungu atakuwa amekuandalia ajira kubwa inshallah. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam. Shukran. Na ile swali la kutokwa kwa na damu puani, anaongezea muulizaji anasema kwamba kuna mtu anauliza anatoka na damu ya ajili ya ukitoa damu kwa ajili ya kumpa mgonjwa inaharibu swaumu?
Ndio. Naam.
Toa damu.
Kutoa damu kwa ajili ya kumpa mgonjwa haijaharibu saumu.
Naam.
Kutoa damu kwa kumpa mgonjwa haijaharibu saumu.
Naam.
Lakini kitu ambacho nakusudia kwamba hii kutoatoa damu, yaani wewe mgonjwa sio mgonjwa umjui, unatoa damu, sio jambo la kupendeza. Wewe damu yako unakwenda kuwekewa pale wafanyie majaribio na kila nini, sio jambo la kupendeza kwa Muislamu. Lakini ikiwa mfano mtu huyu hapa anaumwa na anahitajia damu, unampa damu na haiharibu saumu. Lakini kwa sababu kwa kusudi upime uwe mzani kabisa, unao 100 100, kila kitu ambacho kinaingia tumboni, kinaingia wapi? Tumboni, hicho kinaharibu saumu. Lakini kitu cha kutoka hakiharibu saumu. Kitu cha kutoka hakiharibu saumu. Allahu a'la wa a'lam.
Naam, labda ningeongezea hapo Sheikh.
Naam.
Kutoka na damu mara nyingi ma doctors au watabibu wanasema kwamba mara nyingi huwa wanakupa labda juisi au kurudisha ile nguvu ambayo umetoa kwa sababu ya kutoa damu. Na tunaona kama damu ikitolewa inakuwa inadhoofisha mtu mwili na kisha baadaye inasababisha mwenye kufunga katarisha ni afya yake.
Sasa hiyo haunywi. Ikiwa anajijua keni mwenye anahatarisha nani afya yake, asitoe, na akitoa atoe kima kidogo.
ambacho hakimsababishi kuwa na kufikiwa na hiyo hali. Ikiwa unajua kwa hiyo hali za usitoe, mtafute mtu mwingine. Ila lakini naona kwamba sio lazima, wanapendekeza tu, lazima yani ni vizuri unywe juice, ndio wanapendekeza hivi, kwa sababu nakumbuka sasa mimi nilikuwa natoa damu, sinywi hiyo vitu, sinywi. Umeona? Lakini tu na ndugu yangu mimi nashauri kwamba Muislamu sio kuwa unakuwa unatoa damu damu ovyo ovyo, kwa sababu sijui unataka Red Cross wana unaenda unatoa. Inakuwa hichi kibwana labda mfano wakipa damu kibakaji, kiuaji, wanakipa damu kinapona kina kubaka wengine kuwa wengine. Lazima uwe na huo damu yako unajua umeitoa, unaitoa katika manufaa. Sio kwamba wewe unakuwa unakwenda kusaidia dhalimu anasimama apate nguvu na kufanya dhulma nyingine. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran.
Alhamdulillah.
Ndiye mapoko message.
Na kuna suala?
Naona maswali yamekwisha.
Allah.
Naam, kuna swali linakuja, kuna swali ambalo limekuja hapa.
Naam.
Anasema nataka kujua, anasema samahani, niruhusu shekhe anisaidie kujibu hili swali.
Naam.
Jana kuna tulipo kiwa kwenye sala ya Ijumaa, kuna Muislamu alisimama akaleta ikama na akasali peke yake, kisha akaondoka, na huku khatibu akiendelea na khutba.
Naam. Naam.
Ni ipi hukumu ya hii sala?
Naam. Na hukumu hiyo sala iko batili, isipokuwa labda akiwa ni msafiri. Ilikuwa ni msafiri anaondoka, kwa sababu msafiri Jumaa kwake sio lazima.
Ngoja Jumali.
Ikiwa sio msafiri, kakaa pale, mama anatoa khutba kisha kasali na akaondoka, hapo anakuwa hana Jumaa. Sasa tunaweza kusema labda huyu mtu ametumika kazi imechelewa, sasa anapaswa kwenda. Unaona, ikiwa ni hilo ndio limempelekea na kazi anaweza kufukuzwa, hapo inaweza kuwa ni dharura ambayo anaweza kusali dhuhuri kisha akafanya nini, akaondoka. Ila kwa Muislamu inakuwa ni vizuri, kazi unayotumika lazima wakupe muda wa kwenda kusali Ijumaa, uliza wakupe. Lakini ikiwa kwamba sio kazi hawaanza kufukuza, ni khiari yako. Maana huyu khatibu bwana kafanya khutba ndefu bwana, akasema kaondoka, sala batili, sala ni batili, haikubaliwi. Kwa sababu kanana kufanya nini? Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ukiingia kule katika salati aljumaa unakaa chini unasikiliza khutba. Hadithi inasema kwamba malaika wanakuwa kwa mlangoni wanaandika majina kila mtu anaingia.
Nenda kule.
Imamu anapopanda kwenye mimbar anaanza kuhutubia, basi na malaika huwa wanaenda kusikiliza nini? Khutba. Ikiwa na malaika wamekaa chini wanasikiliza khutba, wewe mwanadamu kuna roho ya kiasi gani mpaka khutba inaanza kisha kuondoka? Kama sio mambo ya lazima, namna yanaweza kupelekea katika hasara iliyokuwa kubwa, anaweza kuelekea katika dharura. Hapa kabisa swala haipokelewi na akafanya dhambi, na Mwenyezi Mungu anajua bora zaidi insha Allah.
Naam, naona maswali yanamiminika hivi sasa. Ndugu Muislamu anasema shekhe amezungumzia kuhusu istimna na kujitoa kwa manii
Naam. Naam. Maana kwa nguvu au kutoa kwa makusudi.
inaharibu swaumu.
Naam. Naam.
Inaharibu swaumu. Ikiwa mtu atafanya hiyo istimna alishafuturu, ni nini hukumu ya swaumu yake?
Naam.
Kusali maghribi kabla hujafungulia chochote ni dhambi? Swali la pili ni kwamba je, kusali maghribi kabla haujafuturu, maana hujafunguliwa chochote, haujatia chakula kinywani ni dhambi? Naam.
Naam. Acha nianze na hilo la pili. Swala la pili kusema kwamba nimesali magharibi sijafuturu chochote, je, ni dhambi?
Naam.
Kufuturu, kuharakisha iftari ni mambo katika sunna. Ni katika sunna, sio faradhi. Ikiwa ni katika sunna, sunna ni kitu gani? Sunna ni kitu ambacho ukifanya unapata thawabu, na kama ukifanya haupati dhambi. Lakini inatokana na daraja. Ikiwa utafanya lile jambo kwa kulipinga, basi inakupelekea kuwa kafiri. Narudi tena. Ikiwa kwa iftari yako haujapinga jambo la kula iftari katika wakati wake, unaikubali ile sunna, lakini yani umeswali kwanza magharibi kabla haujafuturu, umeona, basi hapo ujue kwamba umejikosesha ujira iliyo kubwa. Saumu iko pale, saumu bado iko pale, lakini umekosa vitu vingi katika saumu. Ikiwa umefanya kwamba sio uvivu wala sio kupinga, lakini umeamua hivyo, basi inaweza ikapelekea saumu yako isikubaliwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu na ni katika ibada kupokelewa lazima iwe na nini? Lazima iwe na ikhlas. Kumbuka zile nguzo ni muhimu sana. Lazima iwe na ikhlas na iwe na mutabaatu rasul, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe sio uvivu, umeamua tu, haujapinga, lakini umeamua tu mimi iwe hivi. Hapo umefanya umeikhtilafiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, napoamrisheni jambo, yani fa'tu minhu mastata'tum, yani mjaribu kadri mtakavyoweza kutekeleza hiyo amri, na napowakatazeni jambo basi jitengeni mbali nalo. Kisha akasema, hakika walihiliki watu waliokuwa kabla yenu kwa kuwa na maswali swali mengi na kuhitilafiana na manabii zao. Sasa wewe ikiwa umeamua kwamba utakuwa na nini na iftar, mtume unaofanya vile, wewe unachukua njia nyingine. Sasa mimi sijapinga bwana, lakini nimeamua hivi. Kama umeamua hivi, umejiwekea jambo, umejiwekea njia nyingine, hii inakupelekea somo yako kuwa batili. Wallahu a'la wa a'lam. Lakini ikiwa ni uvivu haujapinga, naona ile sunna unaipendelea, au sio kwa ni uamuzi umeamua hivyo, saumu iko pale, isipokuwa utakosa ajira za sunna. Lakini ikiwa umeamua kwamba mimi naona iwe hivi, umeona bana, umejichagulia njia yako wewe kufanya hivi, basi hiyo njia ujue kwamba katika shuruti za ibada kupokelewa umeharibu moja ya hizo sharti, kwa sababu mutabaatu rasul. Na sharti ni kitu gani? Sharti ni kitu ambacho kinalazimika kufanyika, lakini hakipo miongoni, sio miongoni mwa hicho unachokifanya, basi unachokifanya hakipokelewi bila hii sharti kutimizwa. Yani maana sharti lazima itimizwe. Sasa ndio kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima ni muhimu sana. Ikiwa ndio umechagua kutofuata, unasema unakubali, lakini nimechagua njia yangu hii, basi ujue kwamba hapo somo yako iko batili. Lakini ikiwa ni uvivu, somo iko pale, na ikiwa unapinga, basi unakuwa kafir. Allahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh.
Na jambo
Basi
la pili la istimna. Istimna bila kusema saumu ni haram. Istimna bila kusema ni saumu ni haram. Hata watu wa afya wamesema kwamba mtu anapofanya istimna sana inapelekea baadaye anaweza kuwa kipofu, yani moja. Na wanasema kwamba istimna, unapo nani mtu afanye istimna ni kama vile umekimbia sijui maili 80 na ngapi bila kusimama, unasikia ni kama kumbe huwa mwili. Hiyo kwanza
Maili 60.
maili 60.
Naam, maili 60.
Na inshallah maili 60 bila kusimama, na unaona kwamba unakuwa umeua nini? Umeua mwili. Jambo yani umeitoa tena hii shahawa tena kwa njia isiyokuwa ruhusiwa. Ni kwa hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema watu wenye kuoa mikono yao wamelaaniwa. Sasa ni kwamba istimna ni mbaya, usiku wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, siku sita Ramadhani, mwezi mwingine, istimna ni haram. Sasa ukisema tena nimefanya baada ya saumu, Saumu iko pale, umetimiza saumu, lakini huu usiku na usiku wa saumu pia, ila umefanya dhambi. Ujue kwamba dhambi umeifanya katika mwezi wa Ramadhani, vile nani ajira yake ni mara nyingi, hata dhambi yake ujue kwamba ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh. Swali linalofuata anasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum.
Na kama mtu akidungwa sindano ya ganzi au sindano yoyote inabatilisha saumu?
Naam. Kupigwa sindano ya gazi ambayo sindano au ya mishipa ambayo haipeleki kitu kwenda tumboni, wanachuoni wanasema kwamba inajuzu. Ila kitu wanakataa ni mfano kama zile sijui sondaji, sijui sondaji hii ya kudeliver vitu inakwenda tumboni, umeona, hii ndio vinabatilisha. Au ikiwa ni shindano ya kuweka manguvu, sijui maadhalati, sijui nini, hiyo ndio inabatilisha. Lakini mfano amekupiga tu saumu ndio amekupiga shindano ta haiendi tumboni, hii wanasema wanachuoni kwamba hii haibatilishi. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam. Basi swali ni kufuata anasema swali kuhusu hakika. Kama unamuona mme wako hana msimamo wa dini na anapuuzia mengi kuhusu dini, mimi kama mzazi wa kike ninahitaji kuwafanyia hakika watoto.
Naam.
Je, naruhusiwa au hadi mzazi wa kiume ndio afanye au kufanya jambo lolote la kheri kwa watoto? Je, hukumu yangu ni ipi kama mme ndio hashughuliki na mambo ya dini? Mwisho wa swali.
Yani hakika mwanaume hafanyi hakika.
Naam.
Sasa je, mimi mama naweza kufanyia hakika mwanangu? Naam, unafanyia hakika nani? Mwanao. Na hakika watu tunaipuzia huwa ina faida nyingi sana, ina faida nyingi sana, kwa sababu walisema wengine watu wanasema kwamba inakuwezekania ikiwa kumfanyia hakika mwanao, ikiwa siku ya Kiyama unaziwiliwa katika nani, katika kufaidika katika nani zile shafaa za watoto. Umeona, bora zaidi lazima kama baba kufanya wewe unafanya, hiyo sio tatizo kabisa, na inakubaliwa kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema atakaye vitendo vizuri min dhakarin au untha, kiume au kike, Mwenyezi Mungu hadhulumu dhambi zao, kiwa mwanaume au mwanamke. Sio kwamba kitendo kizuri lazima mume ndio afanye tu, hapana. Kama mume amepumbazika, mwanamke unafanya. Inshallah, wallahu a'lam a'lam.
Naam, shukran. Muulizaji anausema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, kwanza samahani wa kutoka nje ya mada, nauliza mfano mme mwenye wake zaidi ya mmoja, kisha kati yao wakiwa hawasikizani, yeye hawasuluhishi na wakielewana hafurahi.
Wa alaykum salam. Naam. Naam. Naam.
Au mbili, anapofanya kitu anamfanyia mmoja, mwingine ajifanyia mwenyewe, mfano wa bili, maana mfano wa kulipa bili, mavazi na hata mahitaji mengine, kwa kusingizia yule ni kazi yake na ni kabila lake.
Naam.
Je, hukumu yake ni nini? Ni nini?
Hebu rudi maneno ya mwisho, unasema hata mavazi.
Anasema anamfanyia hivyo mwingine kwa sababu ni kazini wake na ni mtu wa kabila lake, mtu wa kabila lake. Pia anauliza hukumu yake ni nini?
Kwanza kuna mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Namba moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa hutoweza uadilifu basi huwa mmoja.
Ikiwa hutoweza uadilifu basi mmoja,
Na uadilifu ni wa mada, yani vitu, pesa iwe sawa, nguo sawa.
na uadilifu ni wa mada, yani vitu, iwe sawa, nguo ama uadilifu wa mapenzi, hicho ni kitu ambacho hauwezi kufanya.
La ama uadilifu wa mapenzi, hicho ni kitu ambacho hauwezi kufanya. Unanisikia huko?
Samahani kidogo, naona laini imeingia kidogo.
Kidogo.
Naam. Naomba uendelee kwa sababu naona hapa palikuwa pako tatizo kidogo. Naam, endelea.
Haya. Sawa. Kwa ninasema ile swala limeingia makosa mengi sana. Kwanza lazima kwanza tuyapambanue. Namba moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa hutoweza uadilifu basi wewe mmoja. Unaona? Yaani uadilifu sio kwamba ni uadilifu wa mapenzi, uadilifu wa vitu namna hivi. Uadilifu wa nini? Wa mavazi, wa pesa, lazima uwe mwadilifu. Kwa hivyo kinyume na hivyo utakuwa unafanya dhulma. Wakati unafanya hivyo basi utakuwa uko dhalimu. Na hakika inna Allah la yuhibbu dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi madhalimu. Hiyo namba moja. Namba mbili, ikiwa atachukua huyu kumpenda zaidi sio matatizo, kwa sababu ile sio jambo ambalo mtu halimiliki. Maana hili jambo mtu halimiliki kupenda, anaweza kumpenda huyu zaidi ya wengine, lakini inapokuja katika kutoa, inapokuja katika kuwatendea mambo, lazima pawe uadilifu. Jambo la pili, ikiwa namtendea huyu kwa sababu ni kabila yake, katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahihi anasema mtu ambaye ataita au anaishi katika mambo ya ujahilia fahuwa min juthati jahannam wa in za'ama annahu muslim au in za'ama wa salla wa sama. Mtu ambaye atakuwa katika mambo ya ujahilia, ujahilia ni upi? Ukabila, kwa sababu ni kabila yake akafanya hivyo, basi akifanya mambo ya ujahilia huo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni viwiliwili vya motoni, hata akifunga au akaswama na kadai kwamba yeye ni Muislamu. Sasa jambo hilo jambo libaya sana, mbaya mbaya mno, kwa sababu hiyo ya kupokonya sala zako na nini uende katika mambo na moto wa jahannam, ni jambo mtu mwanamume alikuwa unapaswa kulifikiria zaidi sana. Kutenda kwa sababu ya ukabila wake. Muislamu hana ukabila. Najua tunatoka ambapo nchi na matatizo ya makabila. Muislamu kujifaa kununua ukabila ni jambo libaya sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanataka na nini Maausi na Makhazraji wanataka kurudiana, alikimbia mnakafika kati yao akaambia, mnataka kurudiana, hebu na mimi bado niko hapa. Mnataka kurudi kama mambo ya ujahilia, na mimi bado niko hapa. Akasema da'uha, acheni, kama mumkin na ni mbaya, inanuka. Ni jambo ambalo lipendezi ukajiita Muislamu ukawa na ukabila. Uislamu gani huo? Umeona? Haya ni mambo ya ujahilia, watu wa ujahilia. Umeona? Hiyo usije ukajitia, akijitia hemo wa in salla wa sama, ufunge na usijue ufunge, sijui uswali, unadai huko Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema min juthati jahannam. Ukiita katika mambo namna hayo, ukatenda katika mambo namna hayo, ukaishi katika mambo namna hayo, unalingania katika mambo namna hayo, basi wewe ni katika juthati jahannam, hata ukifunga, hata ukaswali ukadai kuwa ni Muislamu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mimi naweza kusema kwamba kaka yangu huyu kama amefanya makosa, na haya makosa inabidi inshallah, ikiwa kuna mke dada yake shangazi anampenda, atafute namna kumlingania ili aweze kutoka katika hilo jambo na atubie na atende mema na atende uhaki kati ya wake zake. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran. Ikiwa kama muulizaji ana la kuongeza inshallah tufahamishe. Swali lake la pili anasema ni mfano mtu alikuwa na ratiba ya kusoma Qur'ani kila siku, kisha kaingia kwenye ada yake, je, anaweza kushika mashaf au anaweza kuisoma kwenye simu?
Naam. Naam.
Mwisho wa swali.
Kwanza Qur'ani nini? Qur'ani sio kwamba ikiwa ndani ya simu sio Qur'an. Ili utakapofungua ile app ikiwa imeandikwa Qur'an bado ni Qur'an. Sasa nimeingia katika siku zangu, je, naweza nikasoma? Wanasema kama unaweza kutoka kitu ukasoma, ikiwa unahofia kwamba hutoweza kufanya nini kuhifadhi. Lakini na ukitizama katika hukumu zingine wanachuoni wanarudia hemo kwamba anaweza kasoma, anaweza kufanya nini akasoma, kwa sababu unaona wanavyosema hivyo, wanasema la yamasuhu ila almutahharun, hawaigusi isipokuwa wale wenye tahara. Wanasema hiyo inawahusu almalaikatu almuqarrabun, wale wenye kuwa katika lawh almahfuz.
Lakini pamoja na hivyo, wengine wanasema kwa hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alituma barua Yemen, akaambia kama asishike mtu isipokuwa kwenye tahara. Na hadithi hiyo bado wanasema kwamba kuna utata ndani yake, Allahu a'la wa a'lam, mimi sio mwanachuoni wa hadithi, lakini kwa kubakia katika green light, safe side, wewe unataka uisome umesahau, kama umehifadhi soma ile umehifadhi, fanya muraja ile yenye umesoma, unafanya muraja, fanya muraja siku zako, ukiingia inakuwa ni muraja wa ile ulihifadhi. Alafu siku ambazo hauko unasoma kama kawaida na kuhifadhi unaendelea kama kawaida. Lakini nikiwa mfano ni daa yangu ya kusoma, lakini sasa naona mimi naona kwamba nitasahau sasa. Hiyo unaweza, mtu anaweza kufungulia Qur'an asizama bila kugusa, unasoma, au unaweka kwenye kitu na kama wanavyojua unasoma na kana ni sijui ni wanataka ni gloves ndio ni naita ni sijui gloves ndio yani gant Kifaransa, unaweka gown unasoma, umeona ile. Lakini mimi kwa ushauri wangu nasema kwamba ukiingia katika siku zako fanya iwe ni ada ya muraja zile ulizohifadhi kusudi usisahau, kwamba siku moja ni siku zikiisha endelea unasoma. Lakini kwa dalili za watu wengi ukitaka kusoma ni kwamba hakuna tatizo, ila uweke kwenye kitu na pia tena uwe na mimi nasema gown kwenye mikono. Wallahu a'la wa a'lam. Inshallah naweza kuuliza hata mtu mwingine.
Gloves yani.
Barakallahu fik. Naam.
Gloves.
Sasa Kiswahili ni nini?
Aweke gloves kwenye vitanga vya mikono.
Ndio.
Ndio unasema ndio
Kiswahili ni nini?
ana gloves. Hapo ameingiza mjini kabisa.
Inshallah basi ndio hivyo. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam. Shukran. Kama ndugu yetu akufahamu bila shaka tufahamisha. Kuna swali ambalo limekuja hapa lakini simuoni ndugu yetu Salum Bakari anasema iko na swali.
Naam. Naam.
Mute off.
Karibu la iko wapi?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fik.
Mimi swali langu lilikuwa ni hapa. Kwa mfano mtu
Naomba subiri kwanza, naona simu yako kuna kelele ndani yake, lakini sioni laini yako vizuri. Napenda kujua namba zako, lakini namba zako
Mute off.
nitizame namba zako yako inshallah.
Mute off.
Naam, ndugu Salum Bakari. Halo?
Hello?
Naona ndugu yetu hapa azungumzi, sijui kama
Mute off.
laini yake vipi.
Salum Bakari kwa mtoto wapi? Canada.
Nafikiri maeneo ya Seattle 418.
Tumesaidiwa na ndugu yetu Twaha, anasema kwamba Kiswahili sahihi ya gloves maana yake ni kinga yani.
Kinga. Ya inshallah. Barakallahu fik.
Masha. Ndio kamusi inazungumza hivyo bwana.
Hapa. Haya.
Kweli ndugu yetu Salum Bakari, namba yako sijaiona vizuri. Nimejaribu kufungua namba ambayo niko nayo kwenye simu yangu, lakini naona haupatikani. Basi yeye ndio anatusikia, lakini ni kwamba namba yako hatuioni kabisa. Unaweza je, kuna namba nyingine ambayo umetumia kuingia kwenye conference? Na kama ni tofauti na ya kwako ambayo mimi ninayo, namba ambayo ninayo ni ya kwako, yani 418 ni 4465984. Ikiwa kama ndio namba hii, kwa hiyo mimi siioni kabisa kwenye conference. Na kama unatumia namba nyingine, basi naomba unifahamishe inshallah nifungue line yako. Okay, sawa sawa. Namba inshallah line yako inshallah. Naam, karibu na line yako nimepata, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi Sheikh Karorero, wazima huko?
Alhamdulillah, barakallahu fik, jazakallahu khair inshallah. Karibu.
Alhamdulillah. Sheikh, mimi nilikuwa na swali.
Naam.
Swali yenyewe ni kuhusu nini driver wa taxi.
Naam.
Inatokeaga kuna wakati, kwa sababu mimi nafanyaga na natembezaga hivi vilema.
Naam.
Sasa huwa wanatutumiaga hizo mavoyage, hizo usafiri muda mmoja, yani kama saa moja kabla ya kwanza hiyo kwenda kuwachukua.
Naam. Naam.
Sasa mara nyingi nakuwaga ni muda wa kusali.
Naam. Naam.
Sasa mara nyingi huwa nikimaliza ile voyage yangu inakuaga muda wa kusali ushachelewa, ushapita.
Naam. Naam.
Sasa inaweza kuwa ni vibaya zaidi kwa nakuwa nasali kila siku nachelewa.
Kwanza inakuwa ni wakati gani ambapo unasafiri? Wakati wa swala gani?
Kwa mfano kama saa kama hivi tunaanza kusali kama dakika na dhuhuri na alasiri.
Wakati wa dhuhuri? Ikiwa ni wakati wa dhuhuri na alasiri, mithali unasafiri muda wa saa moja, unaweza ukachanga.
Ndio.
Unaweza ukafanya nini? Ukachanga na msafiri.
Nikachanga.
Unakaa vile msafiri. Kwa sababu saa moja unahesabia ni maili zaidi ya 60, sio hivyo?
Wala sifanyi maili nyingi Sheikh.
Naam.
Wala sifanyi maili nyingi. Nafanya kama maili kama 10 au 15. Lakini nabaki hapa hapa, lakini niko na
Yako lazima, ikiwa ni yako lazima pala kusali umechelewa, lazima. Kwa sababu gani? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
ndio.
Maana yake wewe lazima uwe barnamiji zako Muislamu, barnamiji zinafuata swala, sio swala ifuate barnamiji.
Ndio. Ndio.
Umeona bana?
Ndio.
Yaani hii ni ada ambayo Waislamu tunapaswa kuwa nayo.
Ndio.
Mfano mtu anakuambia bana, mimi nataka tuonane. Sasa wewe sio upange mtu unamuuliza saa ngapi?
Ndio.
Anakuambia saa 7:30, unaambia huo wakati wa swala. Utakuja baada ya swala ya dhuhuri. Umeona? Unaambia yaani unakuwa wewe katika vitu vyote barnamiji yako yani inafuata swala, sio swala ifuate barnamiji. Kwa sababu swala ikifuata barnamiji swala nyingi zitapotea. Unanielewa? Halo?
Wewe nakuelewa, ndio. Nipo nakuelewa Sheikh.
Sasa ni mfano kidogo, mimi nataka kwenda kumchukua. Umeona bana?
Ndio.
Na hapa nafika hapa Hapa kuna nyumba yangu jamaa Muislamu imefika dhuhuri.
Ndio.
Unafika pale una nani una dakika zako unazipiga kisha unaendelea, kwa sababu ya siku dakika 5. Hata ukichelewa dakika 5 sidhani kwamba ni kitu, kwa sababu wewe taxi driver wakwambia umefika saa fulani, basi unaona calculate zile saa fulani, lakini zile dakika lazima uanze kwanza ni swala zako. Swala ni muhimu zaidi sana. Umeona? Ama ikiwa mfano ni safari ndefu, safari ndefu unakwenda mbali.
Ndio.
Kwa mfano wanakuambia umtoe mtu hapo umpeleke Ontario, ni mfano.
Ndio.
Umeona bana?
Ndio. Ndio.
Sasa hapo ni muda wa maili ngapi? Zaidi ya 60 na nini. Na unaona kwamba hawa watu unaweza kuchanga swala, unaweza kuchanga swala dhuhuri na alasiri, kwa hiyo sababu unaweza ukachanga, lakini sio kusali swala nje ya wakati wake bila kupata maagizo maalum.
Aha. Okay.
Ukiwa uko ndani ya mji, inshallah unajitahidi, lazima uswali, lazima ufanye nini? Kuswali, sio unaakhirisha swala na huko mjini anaita naenda bana, anaita naenda bana, anaita naenda bana, kunapita muda. Kama unaona kwamba utakwenda na dhuhuri bado ipo, dhuhuri bado ipo, unampeleka unafikisha na unaswali, kwa sababu nyakati za swala sio kwamba ni zile saa.
Ndio.
Maana tunaona saa 7:30, kwa sababu saa 7:30 tayari, saa 7:30 inakuwa dhuhuri mpaka wakati wa alasiri unapoingia, wakati hapa ni wakati wa swala.
Ah, okay.
Umeona?
Naam.
Ikiwa utampeleka unamfikisha kule, unarudi unaswali, ni sawa.
Ndio.
Lakini ikiwa mfano kama kuna jamaa unaona kwamba hizi dakika 5 umesali 6 7 haziharibu kitu, unakwenda kule, unaweza kujiunga jamaa. Kama unaona hakuna muda wa jamaa, unaweza kuharibu kazi yako, lakini ukitoka kule unafanya nini? Unaswali wakati wake, na daima uwe na nia ya kwenda kusali nini? Jamaa. Ikiwa utaikosa kwa sababu hicho kimekuosea, innamal a'malu binniyat, Allah anaweza kukulipa, Allahu a'la wa a'lam. Lakini jaribu katika kalenda ya Muislamu, yani oreri zinafuata swala, zinafuata nyakati za swala, sio swala ifate oreri. Allahu a'la wa a'lam. Halo,
Ya, shukrani sana Sheikh.
nashukuru sana Sheikh, barakallahu fik.
Naam. Swali lenye kufuata, muulizaji anasema kwamba kuna vitabu vya Qur'ani wanaandika kwa herufi za Kizungu kama bismillahi.
Yeah.
Kama unasoma tu kwa hivyo unapata thawabu?
Ukiwa utaisoma katika lafzi ya Kiarabu unapata thawabu, lakini ukiwa unasoma tafsiri ya Qur'ani, hii haujasoma kwamba unasoma Qur'ani, utapata thawabu ya kutafuta elimu, lakini utapata thawabu ya kusoma Qur'ani. Sasa lakini tatizo zinakuwaga na matatizo ya zile nani za kuandika Kiarabu na lugha nyingine. Pako zingine baadhi ya herufi unakuta kwamba hazitamkiki, ukifuatisha kule utazitamka vibaya. Sasa itakuwa ni vipi? Naweza kushauri mwenzangu ni kwamba Qur'ani inasomwa na wewe unafuata katika ile ya Kiarabu, unafuata katika ile lafzi, kwa sababu ile kusikiliza na kusaidia kupata lafzi ile kwa sahihi, na kisha na wewe unasoma inakuwa ni bora zaidi. Sasa ikiwa mfano kama hauna hizo nafasi unasema ndio, kama ndio unaweza kufikia, unaweza kusoma hiyo na kuwa na nia kwamba ujaribu usome ili uweze kusoma Qur'ani. Ni kitu cha kusikitikisha, Muislamu umezaliwa Muislamu, unakuwa uko Muislamu alafu haujui kusoma Qur'ani, kwa sababu ni kitu ambacho hakichukui miezi miwili. Ukitaka kukijua kusoma Qur'ani, miezi miwili haifiki. Umri wako ukichukua miezi miwili, mwezi mmoja na nusu, ukienda ukajitolea, au kwa wiki ukajitolea siku mbili tatu kwa kusoma hiyo Kiarabu kusudi usome Qur'ani, hiyo haitachukua hata muda mrefu. Maana ndugu yangu, mwezi mmoja miwili maximum unakuwa umeshamaliza kujua kusoma. Sasa Muislamu lazima ujihimize. Qur'ani ni kitabu chako, Qur'ani ndio nani, ndio identity yako. Lazima ujue kusoma Qur'ani, sio kama unategemea mtu anaandika kwa Kiarabu kusoma vitu vingine. Lakini ikiwa hauna hivyo, ndio ni dharura wakati unataka kusoma Qur'ani unaweza, lakini pamoja na hivyo jaribu kujifundisha. Hata ukisoma herufi moja kwa siku, Kiarabu kina herufi ngapi? 28. Kwa mwezi umeshasoma herufi zote, na mwezi mwingine kuziunganisha, tayari umeshajua kusoma Qur'an. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa ni dharura kusoma Qur'an, uwe na nia ya kujifunza kusoma Qur'an na usome kwa hicho kitabu kingine, unapata thawabu. Lakini ikiwa hautaki kusoma, tunategemea kusoma katika Qur'ani, Haupati thawabu, na upande wako unaposoma makosa na unapata dhambi. Umeona? Lazima kwanza uwe na kitu excuse, kitu na excuse, yani uwe na sababu ya wewe kuweza kukupokelewa. Sababu ya kuweza kupokelewa ukiwa unaisoma Qur'an, unataka kuisoma kujua kuisoma, unaenda shuleni hata ukisoma herufi kwa siku ili uifahamu, alafu unaona kwamba unataka kusoma Qur'an mwezi wa Ramadhani, ukasoma kwa hizo herufi, thawabu unazipata. Lakini ukiwa umekaa unategemea kusoma hiyo Qur'ani, basi ujue kwamba hiyo haupati thawabu. Kwa hiyo kwa sababu kuna makosa mengi, na makosa utakayofanya utaadhibiwa, utahesabiwa. Wallahu a'la wa a'lam. Ngagari
Naam Sheikh.
je, kama nimejibu Sheikh?
Ndio umejibu bila shaka insha kama muulizaji akufahamu bila shaka anaweza kutufahamisha tukamfahamisha shekhe. Naam. Naona kuna swali imeingia. Shukrani, ameshukuru kwa jibu lako inshallah.
Barakallahu fiik.
Jazakumullah. Haya ndio maswali mimi ninayo kwa sasa na
Allah. Inshallah basi naona ni kama komee hapo. Naona hata wakati sawa swala ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imefika. Tungojee swala moja kama lipo inshallah, swala moja mbili kufikisha kutumika katika wakati wa tafsiri inshallah.
Inshallah.
Sheikh, kuna watu wenye kwenye online hapo?
Ndio, wapo wengi sana kwenye line wapo.
Mimi hawana swali na mimi unaweza kufungulia line na mimi niwaulize.
Naam, Sheikh Taha swali, ngoja tumfungue line Taha. Inshallah apate kuuliza swali lake.
Hakuna mwenye na swali inshallah. Kama hakuna swali mfungulie swali na mimi niwaulize.
Naam, Sheikh Taha karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Nashukuriwa sana shekhe kwa darsa zako, yani nzuri sana. Ni kwamba kuna Muislamu amenambia kuna mnaswara ambaye amempatia mnaswara Suratul Maida, akasoma akavutiwa sana na habari za Nabii Isa katika Suratul Maida yani.
Barakallahu fiik. Naam.
So ule mnaswara akamuuliza ule Muislamu kama anataka kumzawadia Qur'ani. Ndio ule Muislamu akaniuliza mimi, je, atafanya makosa akimpatia Qur'ani ili asome ajue Uislamu? Nikamwambia siwezi nikamjibu, mimi nitauliza mashehe wenye mimi kunizidi, yani mimi sipendai kujibu kutoa mafatwa yani. So nilikuwa nataka kujua ana ruhusa ya kumzawadia Qur'ani ama vipi?
Naam. Ampe Qur'ani ambayo iko na tafsiri. Ampe Qur'ani ya tafsiri tu. Asiyo ampe Qur'ani. Ampe tafsiri ya Qur'ani. Kama alikuwa Mkiingereza ampe ya Kiingereza. Kama ya Kifaransa ampe ya Kifaransa.
Naam.
Kama ya Kiswahili ampe ya Kiswahili, kwa sababu anahitaji kuelewa. Yazungumza Kiarabu. Umeona bana? Unampa ya umpe ya Kiingereza au ya Kiswahili, ya Kifaransa, ya Kigiriki, ya Kitaliano, hiyo inaruhusiwa.
Naam.
Ama kumpa Qur'ani hii ya Kiarabu mtu asiyokuwa Muislamu, hapana.
Naam. Naam. Okay, shukran, shukran. Barakallahu fik Sheikh.
Wafikum barakallahu fikum.
Yeah.
Sheikh Ngalgalie,
Naam kaka.
nifungulie line basi kidogo.
Haya inshallah.
Barakallahu fikum.
Hapo swali lingine naingia kabla sijafungua laini.
Haya inshallah.
Swali langu ni hili, kula hizi mboga za sokoni ambazo tunajua kama hazichinjwi na Muislamu, je, ni dhambi? Kama penye huko hakuna mboga nyingine ya kula, maana hizi halal meat. Mwisho swali.
Sasa inshallah, kwanza halali ni kitu gani? Halali ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakiruhusu, ndio maana yake mubah, maana yake kimeruhusiwa na Mungu. Ikiwa ni kitu ambacho kimeruhusiwa na Mungu, nyama ikiwa imechinjwa na mtu wa kitabu ni halali. Kwa aya iko katika Sura Al-Maida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hilun lakum wa ta'amukum hilun lahum. Hii ilikuwa inazungumzia nyama, kwamba nyama ambazo zimechinjwa na watu wa vitabu ni halali, maana yake Wakristo au Wayahudi, hizo nyama zimechinjwa na wenyewe ni halali. Lakini sasa tuna hizi hisia zingine, kwa lazima hii halali ni ile imechinjwa. Hata hii ni halali kwa sababu Mwenyezi Mungu hairuhusu. Lakini ikiwa nyama imechinjwa na chinchong, you know, ile nani ya wakina Bunda, wakina Hinga, you know, hao watu bindu bunda, hii hakuna mtu mwingine kinyume na Mkristo au Myahudi anaweza kufanya nini? Hauli nyama zao. Na kwa ushahidi ya Aisha radhiallahu anha alisema kama watu wa kitabu wanatia nyama, mtu akamwambia sema bismillah kisha kula. Akasema nao watu wasiokuwa Waislamu wanatuletea nyama, wanatuletea nini vyakula? Akasema kula mboga mboga zao, usile nyama zao. Yaani hiyo iko wazi kabisa. Lakini sasa hii namna ya kuzidisha sasa tunafanya tunakithirisha kwamba lazima mchinje na Muhammad, niko kule bana, hii si ni haramu, usifanye haramu kitu ambacho Mungu amehalalisha. Lakini tunaambia Muislamu ni bora zaidi ukipata za halali, ni bora zaidi, lakini nataka kula nyama, hiyo ni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kakuwekea kwamba unaweza kutaka kula nyama huko fasi fulani, hawakuchinja kwa sababu ya madini dini yao, amechinja Mkristo kwa sababu ya nini ya kula au kuuza kula, hiyo unaweza kula ni halali, ila isipokuwa unasema bismillah kisha unakula. Allahu a'la wa a'lam.
Yaani nikifahamu vizuri unasema kwamba ikiwa mtu yani kuna sokoni akichukua hizi nyama hizi ambazo tunaona soko hizi ambazo soko hizi kawaida grocery stores, yani achukue chakula apike, aseme bismillah ashale.
Ndio. Ndio nafanya hivyo.
Sasa
Lakini na penyewe tunajua grocery, tunajua kama wanaochinja ni Wakristo, sio hivyo? Wanasema ni ahlul kitab, wanachinja kutokana na ahlul kitab.
ndio
Na hiyo inaruhusiwa, unachinja unakula kabisa, hakuna tatizo, yani ni halali.
naam. Lakini sasa hawa kitabu ambao wanakusudiwa hapo, mfano mathalan labda ni wale ambao kwamba wakichinja wanataja Mwenyezi Mungu, lakini hawa ambao tuna hapa Marekani hasa sijui sehemu zingine tunaambiwa kwamba huwa wanachukua ile mifugo au ile nyama wanaweka kwenye mashine ndio wanachinja bila kutaja jina la Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Na kwenye nafikiri kwa Sura Al-An'am kuna aya ambayo inasema msile chakula ambacho ni nyama ambayo kwamba ikuchinjwa na kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo
Ndio, mimi namsikia sana anavyozungumza, lakini ni hivi, katika sura hiyo hiyo, sura kabla yake Sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu hakuna jambo jita tunalolijua Mwenyezi Mungu halijui. Unaona? Kwanza napenda kufahamisha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu kakuharamishieni vitu, mjitenge mbali navyo, na Mwenyezi Mungu kakuhalalishieni vitu, basi mnufaidike navyo, vitumie. Na Mwenyezi Mungu kuna vitu ambavyo hakuvitaja, hakuvisahau. Huo ni msamaha wa Mwenyezi Mungu. Sasa sio mtafute kuna nini kuchimba chimba huko. Narudi katika ile swala hapo, nilikuwa nikamuuliza kwanza kumweka sawa katika hadithi. Yaani lazima ujiweke kiimani sawa sawa hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu alijua kwamba tangia mwanzo kitu gani wanafanya hivi kwa wakijulikani kule. Kinajulikana. Mwenyezi Mungu anakuta anasema ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum. Watu enyi watu wa kitabu msizidishe katika nini? Sio mzidishe katika dini yenu. Kwa sababu Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umeona bana? Na mpaka wala takulu thalatha, na wala msiseme watatu. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Umeona? Mwenyezi Mungu ni nini? Ni mmoja. Kwamba ni utatu, Father, Son, Holy Spirit, sijui baba, mama, mtoto, wale wanakwenda hivyo wanazungumza vya kwao.
Mwenyezi Mungu aliyajua. Na katika sura hiyo hiyo nani sasa Maida akasema laqad kafaru alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Mungu alijua kama anasema Yesu ni Mungu. Umeona bana?